Stani, kwanza nimefurahi vile umeuliza hilo swali la msingi sana. Ni wakati gani mlezi ama mzazi atasema alifanikiwa katika kumwandaa kijana wake ama mtoto wake kuwa katika jamii? Ni wakati gani? Kwa sababu Stani, tunayo changamoto kubwa sana katika jamii ya leo. Tuna watu tunakutana nao ni waongo, vibaka, walaghai. Kuna watu tunakutana nao ni wachonganishi. Kuna watu tunakutana nao ni wachoyo. Tunashindwa kublend nao pamoja katika maisha. Lakini unagundua kumbe shida ilikuwa kwenye malezi ama makuzi aliyokulia. Unanielewa? Mzazi, unamuandaaje mtoto wako ili aweze kuingia katika jamii ambapo atakutana na watu waliolelewa na watoto waliolelewa na wazazi wengine ama walezi wengine, naye aweze kublend kuwa pamoja nao waweze kuwa vizuri, si ndivyo? Unakuta mzazi ana mtoto wake mpaka amefika labda elimu ya juu kabisa, si ajabu ameanza mpaka na kazi, lakini hajawahi kuja na rafiki nyumbani. Yaani ujue kuna changamoto hapa, mwanao anashindwa kutengeneza marafiki wale wa level ya kusema sasa nakuja kwenu, na hata mwanao akwambia leo naenda kwa rafiki yangu. Kuna changamoto hapo, kwa sababu unapomlea mtoto wako inabidi umlee katika mazingira ambayo atakutana na watu asiowafahamu, atawafahamu, ataishi nao. Ataishi nao vipi? Umeelewa? Unamlea mwanao, anatakiwa aelewe kwamba atakuja kuwa mtu mzima, ataoa ama ataolewa na atakuwa na watoto. Nao watoto anatakiwa awalee na kuwatunza katika utaratibu ule ule, ili na wenyewe watakapoingia katika jamii waweze kufaa, si ndivyo? Sasa nitakupa mfano. Siku hizi unaona ndoa zinayumba.
Yes.
Mahusiano yanayumba. Unajua kusema ndoa watu wanafikiria sana ndoa ni serious. Hata mahusiano haya ya kawaida, umeamua kuwa na girlfriend wako au boyfriend wako, yale mahusiano na yenyewe huwaga yanayumba sana, yanakuwa maswiti kwenye kipengele cha ngono tu. Lakini sasa tukisema tunafanya maisha, tunajaribu kuwa kitu kimoja, mambo mengi yanakwama hapo, kwa sababu watu wengi hawajaandaliwa kwamba watakuja kuwa na partner in their life.